Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ya kila mwaka tunapokea taarifa na kujulishwa kwamba kijana mchapakazi asiyelala ambaye wengine wanasema anapata kazi yake, I mean anapata riziki yake kwa nguvu sana, anafanya kazi sana sana sana, DC wa Instagram Mwijaku huwa anazaliwa. So tarehe 5 ni birthday ya DC wa Instagram Mwijaku. Happy birthday brother, keep on going. Sasa kupitia birthday yake Mwijaku ameandika vitu vingi, amealika watu kibao na amefanya vitu vingi sana, lakini kubwa kuliko yote ni baada ya speech ya Alikiba. Alikiba ni miongoni mwa watu ambao walialikwa katika usiku wake yeye Mwijaku, na baada ya kualikwa alionyesha wazi kabisa kwamba amefurahishwa na yeye kuwa pale na ameguswa na uwepo wa watu waliokuwepo pale. Lakini aliongelea baadhi ya mambo ambayo yeye amekuwa akiyafahamu kuhusu Mwijaku, yawezekana mimi na wewe bado hatujayafahamu na ama hatukubahatika kuyajua. Lakini pia alisisitiza kwamba amemfahamu kabla na ni mtu ambaye anamjua kwamba hisia zake hawezi kuzificha. Kubwa kuliko yote, amewasisitiza wafanyakazi wenzie na wafanyakazi wake pia kwamba hivi ndivyo ambavyo wanatakiwa kuishi kwa kushirikiana na kupeana moyo zaidi. Sasa baada ya speech hiyo, lakini kubwa yes, lingine ni dua ambayo alimuombea yeye pamoja na familia yake. Alisema siku zote katika maisha tunatakiwa kuombeana vitu vitatu, I mean katika maeneo matatu sana. Cha kwanza, unapooa tunatakiwa tukuombee dua njema sana, lakini ya pili, unapozaliwa inabidi tukuombee pia dua njema sana. Kingine ni kifo, unapokufa pia tunatakiwa tukuombee dua njema sana. So yeye amewaombea mwisho mwema, lakini pia amewaambia amani na furaha katika ndoa yao, kwa sababu ana mke mzuri na mtoto mzuri pia vile vile. Ndicho alichokizungumza Alikiba. Baada ya dua hiyo na maneno mengi aliyosema, Mwijaku alipata nafasi na yeye ya kuzungumza. Kubwa ambalo alisisitiza ni kuweka wazi mbele ya mke wake kwamba yeye hata kama ataondoka duniani basi anaamini atakuwa salama, mke wake atakuwa salama katika mikono ya Alikiba, na ameikabidhi pia familia yake yote kwenye mikono ya Alikiba. Ni kwa nini ameamua kufanya hivyo? Huyo hapa yeye ndiye atakayetueleza zaidi Mwijaku ni kwa nini ameamua kuikabidhi familia yake kwa Ali Salehe Kiba. Msikilize hapa DC wa Instagram akizungumza.
Wanaosema mimi ni chawa wako, wacha waendelee kusema mimi ni chawa, hata kunguni waniite. Mungu anipe maisha marefu, lakini wewe akupe maisha marefu zaidi. Najua hata nikitangulia mbele yake, familia utaitazama hii. Mke wangu, zingatia ninachoongea. Kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa nimetangulia mbele ya haki, ukapata changamoto, familia ya kwanza kuikimbilia ya Salehe Kiba. Abdu Kiba kwa Abdu Kiba kwa yuko wapi? Mdogo wake alicho. Peleka salamu zangu kwa familia. Lolote likinikuta juu ya ardhi hii ni familia yenu. Hali hii ni familia yako. Furaha yangu nitakapokuwa nimelala, basi kuona hawa wanaishi vizuri. Mpigeni makofi mfalme King Kiba, rais wa Crown. Mungu akubariki ndugu yangu. Nasikia raha sana ndugu zangu waandishi, ishini na watu vizuri. Nyinyi endeleeni kuniita chawa kunguni. Hizi ndio fadhila, hizi ndio fadhila. Bosi, lolote utakaloniita kwako niko radhi waniite, na ninawahakikishia Mungu akinipa uhai mrefu nitafanya makubwa kwa sababu ya dad bosi wangu. Mpigeni makofi King Kiba. Nashukuru sana, nashukuru sana. Traveler, mtu wa maana kabisa ndugu yangu. Na wewe nitakutengenezea mazingira uokote kwa tajiri. Najua mbwembwe nyingi unataka kuokota, nitakuelekeza namna ya kuokota kwa hali, uokote hadharani. Ana njia yake, nitakufundisha. Sema hala.
Yes, huyo ni DC wa Instagram akisema hala. Yani moja kati ya moment ambayo kiukweli inatia faraja sana na ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli tunafahamu Alikiba si mtu sana wa hizi mambo na si mtu ambaye anafurahia sana hizi publishment, sijui acknowledgement, si mtu wa hivyo sana, yani ni tabia yake ilivyo. Lakini wangekuwa watu wengine ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na Mwijaku ametumia akili kubwa sana kwamba moja kati ya kitu ambacho ameamua ni kumpa mtihani sasa Alikiba hadharani kwamba siku yoyote asipokuwepo na akashindwa kuitazama familia yake, basi kuna watu ambao watamtazama Alikiba kwa jicho la tofauti. Kuna mmoja ameweka maoni yake akasema, da, mbona kama kampa mwenzake mtihani mkubwa sana hivi, yani awe mrithi kwa mke na watoto, au mimi nimeelewa vibaya? Sasa kweli umeelewa vibaya, kwa sababu Alichokisema si urithi. Amesema itazame familia, sio urithi bana. Kweli umeelewa vibaya na mimi nakusaidia kwenye hilo. Lakini hatukatazwi kufikiria, kila mmoja ana ukomo na ana nafasi ya kuwaza kile ambacho anahisi ni sahihi kwa wakati wake. Mwingine anasema mtoto anamshangaa baba, lakini mwingine anasema huyu jamaa kama watu wakiwa hawaoni na kuna siri, lakini kiuhalisia jamaa ana akili kubwa sana. Mwingine anasema tutulie tu, kila mtu atasema la kwake. Watu wengi wamezungumzwa hapa, wengine wanahisi hivyo kwamba mtu amekabidhi mke wake kwa Alikiba. Lakini hii pia inatupa hamasa sisi vijana kwamba tuzidi kuishi na watu vyema, kama alivyosema yeye mwenyewe Mwijaku kwamba ishi na watu vizuri. Kilichomfanya Alikiba awe pale si kwa sababu yeye ni mtu wa tofauti sana Mwijaku, no, ila ni kwa sababu aliishi naye vizuri na alionyesha kujali, kuthamini na mambo kadha wa kadha. Yawezekana hata sisi tunajichukulia kawaida katika baadhi ya mazingira ama tunajichukulia poa kwa sababu hatujachagua kushika mkono baadhi ya wenzetu, ama wakati mwingine tunaonekana ni watu wa kawaida tu kwa sababu hakuna watu ambao tumechagua kwenda nao sambamba, hakuna watu ambao tumechagua kwenda nao sawa. Lakini ingekuwa tumeshachagua na kuamua ni watu gani tuishi nao ama tuwe nao fresh, basi ingekuwa ni rahisi sana kuyaona haya ambayo Mwijaku amekuwa akiyazungumza na yale ambayo Alikiba ameyazungumza kwa Mwijaku. Mimi naweza kaenda against kidogo na wale ambao wanaamini kwamba Mwijaku amemkabidhi mke wake Alikiba. La hasha, hajamkabidhi mke wake Alikiba, kwa sababu alichokizungumza ni kwamba anaamini hata yeye hata kama hatakuwepo kwenye huu uso wa dunia, familia ya kwanza kuikimbilia basi iwe ni familia ya Salehe Kiba. Na ndio maana alimuita mdogo wake Alikiba kwamba azungumze ama afikishie salamu kwa familia. Ina maana ni familia nzima anaikabidhi kwa familia ya mfalme, si kwamba anakabidhi kwa Alikiba personally, hapana, lakini kwa familia nzima. Na amesisitiza kwamba ile ni familia yake, anaithamini, anaiheshimu, lakini pia anamuheshimu zaidi Alikiba. Kamaliza na kautani kidogo kwa mtangazaji wa Crown ambaye anaitwa Traveler, kwamba anajua anapiga mbwembwe nyingi sana, anazungumza sana kwenye mic, lakini yote kwa yote anatamani ama anatafuta namna ya kuokota, na atamfundisha namna ya kuokota kwa sababu Alikiba ana njia zake za kuokota. Anasema atamfundisha kuna njia ambazo huwa anazitumia Ali ni tofauti na mabosi wengine ama matajiri wengine. Maoni yako ni muhimu zaidi pia juu ya hiki kilichofanyika na hiki ambacho yawezekana pia nao ukawa na tafsiri tofauti ya mimi ambaye naamini Mwijaku hajamkabidhi mke Alikiba, lakini pia wale ambao wanaamini Alikiba amekabidhiwa mke na Mwijaku. Naamini wewe pia unaweza kuwa na maoni yako tofauti kidogo. Sasa hayo maoni ndio tunayohitaji zaidi hapa, nao utanijulisha na kuniandikia kwenye ulimwengu wa maoni. Mpaka muda mwingine tunapokutana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufollow katika mitandao ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Hatua TV with you everywhere. Hatua TV kuna sambamba popote pale ulipo. Asante na kwa heri kwa muda.